A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutaielezea kwa kifupi Lailatul Qadri na umuhimu wa kuitafuta hii fursa ya umri. Ameelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Lailatul Qadri katika Qur'ani kwamba ni bora zaidi ya miezi 1000. Lailatul Qadri khairum min alfi shahr, ubora wake unazidi miezi 1000. Sasa wanasema wanazuoni wa tafsiri katika sababu ya kuteremka aya hii kuonyesha kwamba Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000, Mtume aliwasimulia masahaba kwamba katika watu waliokuwa kabla yenu katika Bani Israeli alikuwepo mtu mmoja mcha Mungu sana, alisimama qiyamul laili kwa zaidi ya miezi 1000 qiyamul laili, huyo mcha Mungu katika Bani Israeli, na alikuwa akisimama basi mpaka asubuhi, na asubuhi anashika silaha kupambana ili dini ya Mwenyezi Mungu iende mbele. Miezi 1000, matukio mawili, usiku ni qiyamul laili na mchana ni jihadi kwa miezi 1000. Yeye alifanya kwa miezi 1000 kamili. Sasa Mtume alipowasimulia masahaba, kwanza walishangazwa na uchamungu wa mtu huyu, lakini pili walitamani na wao wafanye hivyo. Miezi 1000 ni miaka 83. Na Mtume kishasema kwamba umri wa umma wangu ni kati ya 60 na 70, wachache watavuka. Sasa masahaba wamesimuliwa kwamba kuna mcha Mungu alifanya qiyamul layl kwa miezi 1000 na mchana wake ilikuwa ni jihadi ndani ya miezi 1000, matukio mawili kafanya. Wao umri wao pamoja na sisi ni kati ya 60 na 70, na ni wachache watakaovuka kwa hadithi ya Mtume. Sasa yale matamanio ya masahaba kwamba na wenyewe wafanye kama alivyofanya mtu huyu, ndio ikawa sababu Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Hiyo Lailatul Qadri ni bora zaidi ya hiyo miezi 1000. Kwa tuna kila sababu kama ummati Muhammad ambao tumeitwa ni umma bora, tunawazidi umati zingine zilizotangulia. Yuko mcha Mungu mmoja alifanya ibada hizo mbili kwa miezi 1000. Sisi tunayo fursa ya kumzidi kama tutaitumia vizuri, na fursa hiyo ni siku mbili tatu zijazo ndio tunaingia katika hilo kumi la mwisho ambao ndani yake inapatikana Lailatul Qadri. Kwa hiyo nimeona nifanye kama utangulizi ili kukumbushana tusiipoteze fursa hii, fursa ya umri. Atakaye jaaliwa na Mwenyezi Mungu katika usiku huo akafanya ibada ya aina yoyote ile, malipo yake kwa hiyo ibada atahesabiwa sawa sawa na amefanya ibada hiyo kwa zaidi ya miezi 1000. Kama alikuwa amesimama na swali, alikuwa anasoma Qur'ani, anafanya dhikri yoyote, anafanya istighfar, atahesabika amefanya istighfar kwa zaidi ya miezi 1000. Kwa hiyo si fursa ya kuipoteza. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, usiku wenye cheo. Na usiku unaanza kuanzia jua linapozama, ili nalo tulielewe. Usiku unaanza kuanzia jua linapozama hata matla alfajr, mpaka kuchomoza jua. Salamu ni hata matla alfajr. Kwa hiyo kuanzia pale lilipozama jua usiku huo, maana yake tunatakiwa tukithirishe matendo ya kheri mpaka kuchomoza kwa jua. Kama utahuisha usiku mzima itakuwa ni bora zaidi. Kama utakuwa unafanya ibada mbalimbali, unapumzika kidogo tena unaamka na kuendelea, itakuwa pia vile vile ni bora. Lakini usiache fursa hii ikakupita. Bila shaka Lailatul Qadri ipo katika kumi la mwisho. Sasa yapo maelezo ambayo hata baadhi ya masahaba wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kabisa Lailatul Qadri ni usiku wa 27, lakini hakuweka wazi. Mwenyezi Mungu hakuweka wazi na Mtume hakuweka wazi kwamba ni usiku wa 27. Manake watu wasingefanya juhudi zozote katika siku zingine, wangelenga tu hiyo 27, ni usiku wa 27. Lakini haikuwekwa wazi ili watu wajipinde katika kuitafuta hiyo Lailatul Qadri. Ni usiku mmoja, lakini katika siku 10 zote kama ulikuwa ukitafuta Lailatul Qadri, la kwanza kabisa bila shaka utakuwa umeipata, kuliko ile kulenga siku moja tu. Ukilenga siku moja unaweza ukapishana nayo. Utapishana nayo kivipi? Upo uwezekano wa kupishana nayo kwa kukosea tu hesabu. Nimesema ni usiku wa 27. Hapa tuwekane wazi kidogo, kuna usiku 27 na 27 usiku. Leo ni Jumapili. Kuna Jumapili usiku na usiku wa Jumapili. Usiku wa Jumapili umepita. Jumapili usiku bado. Leo si Jumapili? Usiku wa Jumapili umepita. Usiku wa Jumapili ni ule usiku uliotangulia kabla Jumapili yenyewe. Na Jumapili usiku ni baada ya Jumapili yenyewe kupita, ule usiku unaofuatia. Sasa tukisema ni usiku wa 27, wewe unaweza ukafanya hivyo kuitafuta Lailatul Qadr katika 27 usiku, sio usiku 27. Maana tayari utakuwa umepishana nayo. Tofauti na yule ambaye kumi la mwisho lote ameitafuta Lailatul Qadr, bila shaka atakuwa ameipata. Atakuwa ameipata Lailatul Qadr. Na katika hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea dalili, alama za Lailatul Qadr, ni usiku ambao unakuwa ni tulivu sana. Hakuna upepo, hamna baridi, hakuna joto, na asubuhi yake jua linachomoza likiwa dhaifu. Jua linachomoza likiwa dhaifu sana, linatoka jua kama vile linazama, yaani ule mwanga mkali unakuwa haupo. Sasa ukiona dalili, maana yake tayari usiku wenyewe umepita, lakini si lazima hizo dalili zionekane. Maana yake unaweza ukaamka siku zote na usizione hizo dalili, sio ukasema mwaka huu hakukuwa na Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ipo kila mwaka. Hizo dalili zinaweza zikaonekana na zinaweza zisionekane. Sasa katika yaliyokuwa ya muhimu kuyafanya katika Lailatul Qadri, pamoja na dhikri, kusimama kusali na kusoma Qur'ani, istighfari ndio kubwa zaidi. Bi Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi ikiwa Lailatul Qadri ndio usiku wa Lailatul Qadri niseme nini? Maana kauliza swali hilo kwa niaba yake na kwa niaba yetu sisi, nini tuseme katika Lailatul Qadri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Haya ndio maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwelekeza Bi Aisha ya kuyasema. Hakumwambia aombe chochote kile, ni kumtaka tu msamaha Mwenyezi Mungu. Kulikuwa kuna uwezekano wa kuomba chochote kile anachotamani Bi Aisha. Tukio moja lilipita kati ya Mtume na Bi Aisha. Mtume akimtaja sana Bi Khadija mara kwa mara, katika wake zake alikuwa akimpenda sana Bi Aisha yumo, lakini na Bi Khadija. Siku moja akamtaja Bi Khadija mbele ya Bi Aisha. Aisha, mimi niko mbele yake, lakini anatajwa mtu mwingine alishafariki miaka mingi iliyopita. Bi Aisha akasema, mbona unamtaja sana Bi Khadija? Kwanza namuona kama kizee fulani, bibi kizee fulani. Sema wala usiseme hayo maneno kama hayo. Katika wanawake niliopewa na Mwenyezi Mungu, basi hakuna anayemfikia Bi Khadija. Amenitetea na kunipa msaada kupitia mali yake pindi nilipotengwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaninyima watoto kupitia wanawake wote walio wa Mtume isipokuwa kwa Bi Khadija. Watoto wangu wote ni wa Bi Khadija. Kwa hiyo katika wake zake Mtume hakuna anayemfikia Bi Khadija. Maneno hayo Mtume anamwambia Bi Aisha kuonyesha nafasi ya Bi Khadija katika moyo wa Mtume. Kasema mengi, lakini moja akasema watoto wangu wote ni wa Bi Khadija isipokuwa mmoja tu, Ibrahim. Watoto saba wa Mtume wote sita ni mama yao ni Bi Khadija. Kwa hiyo alikuwa na nafasi kubwa. Sasa inakuja Lailatul Qadr, Bi Aisha anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme nini? Si ilikuwa ndio fursa ya kuomba mtoto hapa? Tarajio kubwa kwa wanawake baada ya ndoa ni mtoto. Yaani ndio faraja yao kubwa. Na Bi Aisha kaolewa binti mdogo tu, lakini hakupata mtoto.
Hapa ndio ilikuwa mahala hasa muafaka pa kuomba apate mtoto, lakini Mtume anamwambia nini? Aombe istighfar. Sema maneno haya, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika wako wewe ni msamehevu sana, tuhibbul afwa, na unapenda sana kusamehe. Kwa yule atakaye kuomba msamaha, mimi nakuomba msamaha, fa'fu anni, naomba nisamehe. Sasa ndugu zangu, tuna siku chache sana kuingia katika kumi la mwisho ambapo tunakwenda kuitafuta hiyo Lailatul Qadri, usiku ambao ibada itakayofanyika katika usiku huo malipo yake itakuwa ni zaidi ya miezi 1000.